Wa TAKUKURU TV, leo tupo mkoani Geita katika maonesho ya teknolojia ya madini yanayoendelea mkoani hapa katika viwanja vya Bomba Mbili ambayo yanatarajiwa kukamilika Oktoba 8, 2022. Maadhimisho haya yanafanyika mjini hapa yakiwa na kauli mbiu inayosema sekta ya madini na fursa za uchumi na ajira kwa maendeleo endelevu. Mkoa wa Geita ulianzishwa rasmi mwaka 2012 ambao una wilaya tano. Wilaya hizo ni Geita, Nyang'hwale, Mbogwe, Ushirombo pamoja na Chato. Mkoa huu umebahatika kuwa na madini mengi aina ya dhahabu kuliko mikoa mingine hapa Tanzania. TAKUKURU imeshiriki katika maonesho haya ya teknolojia ya madini ili kutoa elimu kwa wadau na wananchi kwa ujumla kuhusu kuzuia rushwa kwenye madini. Kwa kuanza, tumsikilize mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita, Bwana Leonidas Rugemalila, akieleza jinsi TAKUKURU inavyoshiriki maonesho haya.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya kitaifa ya teknolojia ya madini ambayo maonyesho hayo yamefanyika kuanzia tarehe 27 mwezi Septemba 2022 na kilele chake itakuwa tarehe 8 Oktoba 2022. Kauli mbiu ya maonyesho haya ni teknolojia, ni madini na fursa za kiuchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Sisi kama TAKUKURU au Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Geita, tumeshiriki maonyesho haya ikiwa ni sehemu ya majukumu yetu ya msingi katika mpango mkakati wa TAKUKURU wa kuhakikisha elimu inawafikia wananchi. Sasa ili kuweza kuwafikia wananchi, kutoa elimu juu ya kuzuia na kupambana na rushwa, tumeandaa banda ambalo liko ndani ya mabanda mengine, na sisi kama sehemu ya vyombo vya dola na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama tumeona ni vyema tushiriki kwa lengo la kuwaelimisha wananchi namna bora ya kuzuia lakini pia na kupambana na rushwa. Katika kushiriki kama unavyoona, tumeunganisha nguvu na timu yetu ya makao makuu na mkoa wa Geita. Tuna banda ambalo wananchi wanafika kuweza kupokea maelekezo, lakini pia tumeweka utaratibu ambao mwananchi yeyote ambaye anakuwa na dukuduku lake, lakini pia mwenye malalamiko anafika kwenye banda, anasikilizwa ili mwisho wa siku tuweze kuchukua hatua stahiki dhidi ya malalamiko yake.
Rushwa ni tatizo linaloathiri sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Je, ni vitendo gani vya rushwa hutokea katika sekta hii na TAKUKURU inakabiliana vipi na vitendo hivyo? Zipo hatua ambazo TAKUKURU mkoa wa Geita huchukua ili kuhakikisha rushwa haiathiri wadau katika sekta ya madini na wananchi.
Sasa na sisi kama TAKUKURU tuna jukumu la msingi kuhakikisha tunadhibiti mienendo ya watumishi wa umma ambao wanashiriki kwenye kusajili makampuni, lakini pia kuwezesha wawekezaji waweze kuwekeza kwa wingi sana katika nchi yetu. Sasa ili kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, lazima tuhakikishe sisi kama TAKUKURU tunasisitiza watumishi wa umma ambao wanashiriki kusajili makampuni hayo wahakikishe wanakuwa waadilifu, lakini pia tunawaambia wale wawekezaji wanapoona kuna dalili zozote ambazo zinakwamisha au zinalenga kumnufaisha mtu na si kwa maslahi ya umma au kwa serikali, basi watoe taarifa kwa TAKUKURU ili taratibu na hatua ziweze kuchukuliwa mapema. Sasa niseme tu kama nilivyosema kwamba uwekezaji unahitaji mitaji mikubwa na lazima ilindwe, lakini pia wawekezaji lazima waendelee kuwa salama. Sasa vitendo vya rushwa vikishamili vinapelekea hata gharama za uwekezaji zinakuwa kubwa, vivyo hivyo na gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa, na itapelekea sasa na wananchi katika uendeshaji wa maisha yao ya kawaida, sasa gharama zinakuwa juu.
Sasa kwa sababu serikali imejipambanua kupunguza gharama za maisha kwa wananchi, na sisi sasa lazima tuwe bega kwa bega kuhakikisha kwamba gharama hizo hazijitokeze, lakini kwa kupitia mbinu hizo nilizosema ambazo zinanufaisha mtu mmoja mmoja au kikundi. Lakini pia kwa kufanya hivyo katika kudhibiti uadilifu wa watendaji wetu, lakini na wawekezaji wenyewe, inapelekea sasa na serikali inakusanya kodi yake pasipo kuwepo na mapungufu yoyote. Lakini pia nikubali kabisa kwamba katika uwekezaji kwenye sekta ya madini iaminike kabisa kwamba kuna na ajira zinazojitokeza. Kwa hiyo kupitia ajira hizo rushwa inaweza ikajitokeza, na sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa imesema kabisa inazuia kujihusisha na vitendo vya rushwa katika kuajiri kada mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Na niseme sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 haijabagua, inaangalia sekta binafsi na sekta za umma. Kwa hiyo kama vitendo vya rushwa vitashamiri katika ajira, katika kuajiri kada mbalimbali kwenye sekta ya madini, ina maana upo uwezekano tukapata wataalamu ambao watakuwa ni wa chini ya kiwango au wataalamu fake tunasema. Kwa hiyo hiyo tunaidhibiti na tumeendelea kushirikiana na wadau, na bahati nzuri niseme kabisa migodi mingi ambayo imewekeza ndani ya Geita wanatupa ushirikiano mkubwa sana sisi kama TAKUKURU, na inapojitokeza kwamba kuna watu wanataka kuharibu mifumo kwa njia za rushwa, tunapata taarifa kwa wakati na tunachukua hatua kwa ushirikiano. Make vita dhidi ya rushwa sio ya mtu mmoja, lazima tupate ushiriki wa kila mdau kuweza kuitokomeza. Lakini pia inapojitokeza kwenye ajira, labda ajira zimejitokeza na watu wameomba kazi, kama kuna watendaji wanaojitokeza kuomba rushwa, taarifa tunapata mapema sana kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao wanastahili na wana haki ya kuajiriwa wanaajiriwa pasipo misingi ya rushwa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini pia nishukuru pia si wananchi tu kuathiriwa na makampuni pia, kwa sababu rushwa kama zikiwepo na kampuni zinaathiriwa. Zimekuwa ikijitokeza watendaji wale ambao wana mamlaka ya ajira, inapotokea watu wanahitaji ajira, unajua sasa hivi kuna shida ya ajira. Kuna shida ya ajira. Kwa hiyo kupitia mianya hiyo watu wanashinikiza au wanalazimisha kwa namna moja au nyingine kila mtu anufaike kwa kupata nafasi ya ajira, iwe ni wazazi au waombaji wa kazi wenyewe, kwa maana ya wale wanafunzi ambao wanakuwa wametoka vyuoni. Kwa hiyo unakuta kuna njia ambazo wanazitumia ambazo sio halali, ikiwezekana na kupenyeza hongo ili nafasi waweze kupewa nafasi hata kama wanakuwa hawana sifa. Kwa hiyo tumekuwa tukichukua hatua kutoka kwenye kampuni ambazo zinabaini kwamba kuna watu wanakwenda kinyume na taratibu za ajira, tunachukua hatua sana mapema sana, lakini pia watu wanashtakiwa. Wapo ambao wamefikishwa mahakamani na wamehukumiwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita anatoa wito kwa wadau kuhusu mapambano dhidi ya rushwa.
Nitoe wito kwa wananchi kwamba jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa sio la TAKUKURU peke yake. Kila mmoja aone kwamba ni wajibu wake kuhakikisha anashirikiana na TAKUKURU. Make katika mapambano lazima liwe ni jeshi kubwa na wao ni sehemu ya wapambanaji na wapiganaji. Kwa hiyo watoe taarifa mapema, lakini pia wawe na utayari pale wanapokuwa wamehitajika katika hali ya kutoa ushahidi na vielelezo, basi wawe na utayari kushirikiana na TAKUKURU ili hatua ziweze stahiki ziweze kuchukuliwa mapema sana.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umejionea na kujifunza mengi kupitia kipindi chetu cha leo. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Tunakukumbusha tu ili kuendelea kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV, usisahau kubofya kitufe cha kusubscribe na kulike. Asante na kwaheri.
Rushwa ya ngono manake kuhonga mwili. Mtu wa kusonsomoleti ndio akupe dili. Kwa hiyo husababisha kuwepo na ukatili wa watu kujiamulia kufanya vitu batili. Hasara za rushwa pia husababisha vifo. Mfano kwa madereva mnaoenda ndivyo sivyo, gari ni bovu, umezidisha abiria, pia unaendesha mwendo wa kinyume na sheria, na ukiona.